Umepewa influencer.
Nimetangaza kuwa influencer wa Power Horse. Hii ndio maana halisi, narudia tena, kupitia Millard Ayo, kupitia Ayo TV. Siku zote tuna msemo wetu toka tunakuwa, mfundishe mtoto namna ya kuvua samaki, usimpe samaki. Narudia tena, mfundishe mtoto namna ya kuvua samaki, usimpe samaki. Ndio maana tulikuwa tunaamshwa, tunapigwa viboko twende shuleni, kwa sababu ujue namna ya kutafuta. Alikiba angeweza kupiga simu akaambia Mwijaku nimekuzawadia gari. Angeweza kupiga simu akasema Mwijaku nimekuzawadia leo hela. Angeweza kupiga simu Mwijaku nimekupa nyumba sehemu fulani. Lakini akasema hapana, nikifanya hivyo nitakuwa nimekuharibu na mimi nitakuwa miongoni na kuchimbia kaburi wa kukupoteza. Ukiona msanii au mtu maarufu yoyote anakupa kitu hakufundishi namna ya kupata kile kitu, muogope kama ukoma. Na kupitia Ijumaa ya leo ndio tunakwenda kulaani, kupiga vikali tabia za watu wanaotoa bidhaa baada ya kumfundisha mtu kutafuta riziki. Alikiba alichokifanya amenifundisha namna ya kuvua samaki, na ndio kikubwa alichokifanya hapa. Leo nimekuwa influencer, mkataba wangu mkubwa, japo tumekataza kutaja siku maalum mkataba muda gani, lakini nimekuwa influencer mwenye mkataba mnono mtamu. Angeweza kuwapa watu wengi, lakini akasema kijana mwenye ushawishi, kijana mwenye ushawishi wa kauli ambayo haiendi bure ni Mwijaku na Sudi Brown. Na umeona mbele ya kinywa chake Ali anasema mimi na Sudi ndio tutaweza kuchagua ma influencer wengine waweze kupata nafasi. Failure to do that, huwezi kupata nafasi.
Wengine wanaweza kwenda kusema labda ni malipo kwa sababu unamsifia, ndio maana ameona akulipe kwa staili hiyo.
Yaani ukisema hivyo utakuwa unakosea. Mimi namsifia Harmonize sana kuliko Alikiba. Kwa hiyo hawatazami hicho. Namsifia Nandy kuliko Angela. Mshauri, kwa hiyo ukisema hivyo utakuwa unakosea kikweli. Unakuwa hunitendei haki. Kwa sababu yeye ameona nguvu yangu. Na unapozungumzia wasanii, watu wanaoshawishi Afrika, utawataja wanne, Mwijaku ni mmoja wapo. Mimi huwezi kunifanisha na takataka nyingine zote ambazo zipo.
Wasanii gani hao?
Wasanii ambao wanazungumzwa sana midomoni sasa hivi. Hata ukiingia Google, watu wanaoshawishi wanaozungumzwa sana Afrika. Wa kwanza Harmonize, wa pili Alikiba, wa tatu Mwijaku, wa nne Diamond. Ndio watu wanaozungumzwa kwa kina sasa hivi. Na mimi ndio kijana ambaye mwenye ushawishi mkubwa. Mimi ndio kijana pekee niliweza kumpa tuzo Burna Boy na amechukua kwa nguvu ya jeshi la mtu mmoja. Kwa hiyo mimi ushawishi wangu umeona, ndio maana umeona brand kubwa kama hii ikasema tunamtaka yule alompa tuzo Burna Boy.
Sasa lakini kwenye hiyo list wewe sio msanii sasa ama?
Nimekwambia sijasema msanii. Mimi ni msanii, mimi naigiza. Wewe hujui kama mimi naigiza? Hebu futa kauli yako.
Ni msanii wa maigizo.
Wewe umeanza kunifahamu mimi kupitia mahusiano series. Wewe unajui kama mimi msanii?
Mwigizaji tena.
Sema nimefuta kauli.
Nimefuta kama.
Nitakushangaa. Mimi ni mwigizaji mkubwa.
Wengi mtandaoni naona comment nyingi za tunataka Mwijaku atembee uchi, tunataka Mwijaku sasa afute kauli yake na mengine yote.
Wewe ulishaona kauli nimezungumza mimi, ulishaona sehemu nimezungumza mimi nitatembea uchi. Mimi nilisema nitatembea wa mnyama uchi hapa mpaka Mwenge endapo ule mtu ataoa. Sikusema akinunua gari ya Dubai. Mimi mwenyewe mwakani mwezi kama huu nimeshampata Mwarabu kule, ameniambia ataniuzia kwa kulipa kidogo kidogo. Kwani magari ukienda Dubai si unapata used? Kwa sababu ukiongelea wenyewe, ukiwauliza wenyewe wanaotoa zile gari za Rolls Royce, wanakuambia mwaka huu 2021 hatujatoa gari ya blue. Gari tuliotoa sasa hivi ni nyeusi na David alipiga. Alienda kununua peke ndani. Kwa hiyo hizi zingine zinanunuliwa Dubai, na sio dhambi kwenda kununua Dubai. Hata mimi ndio nimesema mwakani inshallah kwa mikataba hii minono, kwa mikataba hii minono ya Power Horse biidhnillah, mwakani kama saizi na mimi used yangu nitakuwa nishaiagiza kutoka Dubai na ipiga rangi nzuri, naanza kutembelea Bongo.
Mwakani unanunua Rolls Royce.
Nakwambiaje, Dubai zinanunuliwa unalipa polepole kwa mkataba huu mnene. Mkataba huu Dubai wanauza kwa unalipa installment kidogo kidogo. Leo umepata milioni 10 unalipa, milioni 50 unalipa, unawapa kidogo kidogo Dubai. Hawana shida. Na mimi nitafuata njia hiyo. Watu wengi wanakwenda Dubai kununua. Na mimi kwa nisiende kununua Dubai?
Lakini ulivyokuwa unatagiwa sana ulikuwa unakosa amani, ukosa raha ile watu wanavyokutia.
Siwezi kukosa amani wakati wao wananitagi mimi nipo katika bageni ya Power Horse, mkataba wa Power Horse. Kwa hiyo wakati wao wananitagi nilikuwa siko busy, nilikuwa busy tuna bageni hela na Power Horse. Manager anasema hii, mimi nasema hii, tukawa tunavutana. Mwanasheria wangu anakuja anatia hichi anatia hichi mpaka tu. Kwa hiyo nimekuja kumaliza mkataba ndio nakuja kuingia, nikaanza kucheka kwa kuwapa pole, kwa sababu wakati wao wananitagi kwenye upumbavu, mimi wananitagi kwenye Power Horse. Na niwaambie hakuna influencer yote atakayepita bila kupitisha mimi na Sudi. Na umemsikia Kings pale kaongea, Mwijaku na Sudi ndio watachagua influencer. Sasa wewe endelea kutukana.
Umevuta hela lakini au ni mwizadi tu.
Unauliza taarabu Pemba? Unauliza taarabu Pemba?
Mshiko mzuri.
Shekhe, ndio maana mpaka nimekwambia mwakani mwezi kama huu naagiza kutoka Dubai used, naagiza used kutoka Dubai. Maana yake hela ninayochukua ni ndefu, nisikufiche. Na hii ndio maana halisi ya uzalendo. Leo nategemea kuanza kuona wasanii sasa wanatangaza, wananadi uzalendo. Huu ndio uzalendo. Alikiba angeweza kunipa gari, Angeweza kunipa hela lakini akasema nikikupa gari nikupa hela nitakupoteza, kwa sababu wengine wote wanapokea magari hela wanapotezwa. Mwambie nifundishe ulipataje hela kununua gari. Ndo Alikiba akaniambia hivyo. Anani connection.
Sawa.